Mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, karibu katika taarifa yetu ya habari. Msomaji wako ni mimi Nelson Munema. Watoto watatu wakazi wa Mikindani mkoani Mtwara wamezama maji baada ya mtumbwi wao waliokuwa wanautumia kuvuka maji katika bahari ya Hindi kutoka kijiji cha Pemba Pwani kwenda Mikindani kukumbwa na dhoruba, huku mtoto mmoja akifariki dunia na wengine kuokolewa. Tukio hilo limetokea Julai 4 mwaka huu majira ya jioni katika bahari ya Hindi eneo la Mikindani mkoani Mtwara. Mwandishi wetu Adam Malima ameandaa taarifa ifuatayo.
Watoto hao ambao ni Mrisho Hassani miaka 13, Ibrahimu Mtipa miaka 15, wanafunzi wa shule ya sekondari Mikindani, na Kasimu Mkwinda miaka 11, mwanafunzi wa darasa la sita shule ya msingi Mnaida, walikuwa wanatumia mtumbwi kuvuka bahari kurudi nyumbani Mikindani wakitoka kuchuma matunda pori eneo la Pemba Pwani na Pemba Mvita, ambapo wakati wanarudi wakakumbwa na zoruba iliyowazamisha na kupelekea kifo cha mtoto Mrisho Hassani, huku wenzake wakifanikiwa kuokolewa.
Asubuhi hii tumeweza kumpata mtoto huyo katika kijiji cha Pemba Pwani.
Tumepokea mwili ambao mtoto alikuwa anaitwa Mrisho Hassan mwenye miaka 13. Nilienda kuangalia ule mwili, ila kwa bahati mbaya alikuwa tayari ameshafariki.
Wananchi kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji wamefanikiwa kuupata mwili wa Mrisho Hassani.
Wakachukua mtumbwi pale Mnaida, ndo wakaenda huko kwenda kutafuta kunazi. Ni vikunazi, yani watoto huwaga wanaendaenda, lakini watu wenzao kwamba wanapita hii ya juu. Kwa hiyo wao wakachukua mtumbwi wakaenda, kwa bahati mbaya. Kwa hiyo siku ya kwanza wameenda wakafanikiwa, wamerudi.
Lengo lao warudi waje wafike maeneo ambao walipochukua mtumbwi, walipoanzia safari yao. Walivyojifunika ule mtumbwi, yani maana yake hawakuwa mbali. Walipojifunika ule mtumbwi tayari pale tafarani imeshaanza.
Matokeo kama haya yapo mara kadhaa yanatokea, lakini kwa awamu tofauti tofauti na kwa nyakati tofauti tofauti. Inaweza kuchukua miaka 2.
Toka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Wilayani Handeni mkoani Tanga wamewataka wananchi wilayani humo na Watanzania kwa ujumla kuendelea kudumisha amani na utulivu kwa kuepuka ushawishi wa aina yoyote unaweza kupelekea kujiingiza kwenye vitendo vya uvunjifu wa amani. Kutoka Handeni, Tanga, Tanzania, Ernest Mbezi anaripoti.
Wito huo umetolewa na wachungaji wa kanisa la Anglican Dayosisi tarajiwa Handeni wakati wa ibada maalum iliyofanyika kwenye kanisa la Mtakatifu Paul Kidereko wilayani hapa.
Mimi nichukue nafasi hii kuambia Watanzania wenzangu kwamba siku zote tulinde amani tuliyokuwa nayo. Tusikubali kushawishiwa ama pengine kuwezeshwa kwa namna yoyote ambayo inaweza kuvuruga amani ya nchi yetu. Wakati wowote pale ambapo lipo jambo ambalo linahitaji mazungumzo, basi yatumike mazungumzo ya busara na hekima.
Sisi kazi yetu kanisa na wana jamii wote ni kumpa Mungu nafasi. Taifa hili likianza miparaganyiko, likianza tofauti, hatutaweza kupiga hatua yoyote ya maendeleo.
Kwa upande wao, baadhi ya waumini walioshiriki ibada hiyo iliyokwenda sambamba na sikukuu ya mtaa wa kanisa hilo wamesema,
tusingekuwa na amani tusingeyafanya haya yote. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu kwa sababu nchi za wenzetu kipindi kama hiki hawawezi kufanya mambo kama haya, ni hali ngumu, lakini sisi amani tunayo. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu.
Lengo la kanisa ni kumwandaa mtu kufika kwenye ufalme wa Mungu. Ili mtu afike kwenye ufalme wa Mungu lazima atimize wajibu wake. Wajibu wa kwanza wa kibinadamu ni kuhakikisha watu wanaishi kwa amani. Lengo la Mungu ni watu waishi kwa amani na ili waweze kumtukuza Mungu na waweze kumwabudu Mungu.
Ili amani iweze kutawala nchi, ili amani iweze kutawala dunia, ni lazima kila mmoja atambue nafasi yake na kila mmoja afanye limpasalo. Naamini kwamba amani itatawala na wala hakutakuwepo na misuguano na migongano yoyote.
Utukufu, sifa na heshima nyingi. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wamepata matumaini mapya baada ya kuanza kwa majaribio ya dawa mbili zinazolenga kudhibiti mlipuko wa virusi vya ugonjwa wa Ebola. Majaribio hayo yamefanyika katika kituo cha afya cha Bunia mkoani Ituri, ambapo wanasayansi wanaofanya majaribio ya dawa ya Remdesivir pamoja na tiba ya kinga mwili inayojulikana kama MBP 134.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, zaidi ya watu 1400 wamepata maambukizi ya virusi vya Ebola aina ya Bundibugyo na 438 wamefariki dunia. Aina hiyo ya virusi haina chanjo wala tiba maalum inayoidhinishwa hadi sasa. Hata hivyo, licha ya matumaini hayo, changamoto kama imani potofu kwa baadhi ya wananchi, ukosefu wa usalama na magonjwa na wagonjwa wengine kufariki dunia kabla ya kufikishwa hospitalini zimetajwa kuwa kikwazo kikubwa katika juhudi za kukabiliana na mlipuko huo. Naam, tukirejea hapa Tanzania ni kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba amekemea tabia baadhi ya viongozi kukaa kujadili uchaguzi kuelekea 2030, huku akimwagiza mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi kufuatilia na kuchukua hatua watakaobainika kuendesha mijadala hiyo.
Daktari Mwigulu Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kauli hii anaitoa wilayani Bunda mkoani Mara wakati akizungumza na wananchi na Watanzania wote, ambapo amesema wakati serikali ikianza mwaka wa fedha, huu ni muda wa kufanya kazi kwa ajili ya wananchi na si kuendekeza mijadala isiyo na manufaa yoyote kwa Watanzania.
Tuna wananchi wana kiu ya kuona maji, tuna wananchi wana kiu ya kuona umeme, tuna wananchi wana kiu ya kuona barabara. Sisi viongozi tunapata wapi muda kila wakati makundi ya kujadili uchaguzi unaokuja 2030? Kama sio ubinafsi ni nini? Tuachane na mambo ya ubinafsi, tuelekeze nguvu kwenye mambo ya maendeleo.
Awali Daktari Mwigulu Nchemba akapokea maombi ya uwepo wa halmashauri ya Bunda kutoka kwa mbunge wa jimbo la Bunda Vijijini Boniface Getere, huku mbunge wa jimbo la Bunda Mjini Esther Bulaya naye akazungumza mahitaji ya wananchi wake.
Halmashauri hakuna. Bunda mjini wana halmashauri mpya, Mwibara wana halmashauri mpya. Sisi hata majengo yetu ambayo yako hapa yameota na popo yako hapa, tunasafiri kilomita 140 kwenda kutafuta huduma. Kwa kweli hii haijakaa sawa.
Miradi imefika 50% lakini hakuna pesa. Kwa kweli wananchi wangu kwenye swala la maji wanahangaika sana, Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo nielekeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na sekretarieti ya mkoa, basi muendelee na huo mchakato ambao huwa unatumika ili sisi tupe nguvu kama wizara ya kupeleka mapendekezo hayo kwenye mamlaka za kugawa maeneo.
Aidha, manaibu waziri wa maji na nishati nao wakatoa salamu za serikali katika utekelezaji wa miundombinu na miradi mbalimbali.
Ya REA iko pale, wanafanya tathmini ya wananchi wa Bunda vijijini wako wangapi, wangapi wanahitaji umeme.
Tumeelekezwa kuhakikisha mradi wa mfumo wa kutibu maji taka unakamilika kwa wakati.
Kutoka mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali.
Rais wa Iran Masoud Pezeshkian pamoja na viongozi wengine waandamizi wa Iran akiwemo spika wa bunge Mohamed Bagher Ghalibaf pamoja na waombolezaji nchini Iran wameendelea kuomboleza kwa siku ya pili mfululizo katika kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa kiongozi wa juu zaidi nchini humo Ayatollah Ali Khamenei. Ibada maalum ya kumwombea Khamenei aliyeuawa katika mashambulizi ya Israel na Marekani mwezi Februari mwaka huu imefanyika katika msikiti wa Grand Mosalla na kuongozwa na wanazuoni mashuhuri wa Kiislamu wa madhehebu ya Shia Jafar Sobhani. Iran imetangaza Jumapili kuwa siku mapumziko ya kitaifa ambapo zaidi ya watu milioni 10 wanatazamiwa kushiriki shughuli za kutoa heshima za mwisho. Mwili wa Khamenei utapelekwa nchini Iraq na hatimaye unatarajiwa kuzikwa Alhamis katika mji wa Mashhad alikozaliwa. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT Sheikh Alhad Musa Salum amewataka Watanzania hasa vijana kuendelea kuwa wadau wa amani sambamba na kuiachia Wizara ya Vijana kuendelea kuratibu mikakati mbalimbali kwa maslahi ya vijana nchini. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika kongamano la vijana, Sheikh Alhad amewasihi wananchi wanaotumia mitandao ya kijamii kupanga vitendo vya vurugu ifikapo Julai 7 kuachana na mpango huo kwani hauna tija kwa taifa.
Mimi ni wasihi tu wa Tanzania kwamba amani ya Tanzania italindwa na vijana. Kwa hiyo vijana sisi wenyewe tuelimishane wenyewe kwa wenyewe juu ya thamani ya nchi yetu, na tuendelee kuwa wadau wa amani ya nchi hii, kwa sababu wazee wetu wanatutegemea sisi vijana.
Napenda pia kuwakumbusha Watanzania wote kwamba amani, umoja na mshikamano ni tunu Kubwa ya taifa letu. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kulinda na kuienzi kwa kuzingatia msingi wa hofu ya Mungu.
Vigezo vya umri vimeendelea kuwa kikwazo kikubwa katika ngazi nyingi za uongozi. Nafasi nyingi za uongozi hata katika taasisi zinazodai kuwakilisha maslahi ya vijana zina.
Elimu nchini wameendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuimarisha mafunzo endelevu kwa walimu kazini MEWAKA, yanayolenga kuwajengea walimu ujuzi na umahiri wa kufundisha kwa kumlenga mwanafunzi ili kuandaa wahitimu wenye maarifa na stadi zitakazowezesha kuendelea na fursa mbalimbali za elimu pamoja na kujikwamua kiuchumi. Mwanahabari wetu Jamila Omar anaripoti.
Hayo yameelezwa wakati wa uzinduzi wa programu ya Leaders in Teaching uliowakutanisha maafisa elimu pamoja na viongozi wa serikali ngazi ya mkoa wa Arusha. Akizungumza katika uzinduzi huo, afisa tawala wa mkoa wa Arusha Polycarp Nguyomba amesema programu hiyo inalenga kuwajengea walimu uwezo wa kufundisha kwa ufanisi zaidi, kuwapa nafasi ya kujifunza kupitia tafakuri ya utendaji wao pamoja na kuwawezesha kuongoza mabadiliko chanya katika sekta ya elimu.
Kwa ni matumaini yetu kwamba mpango huu wa Teach United kwa walimu wetu utaleta matokeo bora na mafanikio ya kielimu kwa wanafunzi wetu.
Lengo letu ni mwalimu aimarike katika umahiri wa ujifunzaji, wa ufundishaji, hivyo na ufundishaji na ujifunzaji utakuwa bora zaidi. Lakini pili, tunataka mwalimu ajiamini.
Kwa upande wake, kiongozi wa mradi wa Leaders in Teaching Shabani Samata amesema wadau wa elimu wamejipanga kuiwezesha serikali kuhakikisha programu ya MEWAKA inatekelezwa kwa ufanisi zaidi katika shule kwa lengo la kuendelea kuboresha uwezo wa walimu na matokeo ya wanafunzi.
Hapa tunamlenga mtu wa mwisho, tunamlenga mtoto au mwanafunzi, kwa maana kwamba tukimwezesha mwalimu, mwalimu akiwa bora na mwenye umahiri unaokusudiwa, basi matokeo kwa mwanafunzi yatakuwa ni makubwa.
Teachers are able to deliver in class training and teaching that's aligned with the 21st century and CBC ways of delivery and teaching.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Serikali imezitaka halmashauri zote nchini kuimarisha usimamizi wa afya na usafi wa mazingira kwa kusimamia kikamilifu miradi ya maji, usalama wa chakula na utoaji wa elimu kwa jamii, ikisema hatua hiyo ni salama na muhimu kwa kuzuia magonjwa na kulinda afya ya wananchi.
Maelekezo hayo yametolewa na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Adolf Ndunguru, ambaye amesema usimamizi madhubuti wa miradi ya maji, matumizi ya vyoo bora, upatikanaji wa vifaa vya kunawa mikono na usalama wa chakula ni msingi wa kuhakikisha wananchi wanaishi katika mazingira salama na yenye afya.
Hakikisheni mapato yanayotokana na shughuli za afya na usafi wa mazingira yanatumika vizuri kuimarisha utekelezaji wa afua hizo kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo.
Kwenye eneo la uchafuzi, la kudhibiti uchafuzi wa mazingira, tumekuwa tukitengeneza sheria mbalimbali kudhibiti watu wasitiririshe maji ovyo, wasitupe takataka ovyo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa afya na ustawi wa jamii kutoka ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, Dr. Rashid Mfaume amesema mafanikio ya afua za afya na usafi wa mazingira yanategemea pia utoaji wa elimu kwa wananchi kuhusu usafi wa mazingira, kunawa mikono kwa usahihi na matumizi ya vitakasa mikono ili kupunguza magonjwa yanayoweza kuzuilika.
Gani afua za afya na usafi wa mazingira zinaweza zikasaidia kupunguza au kutokomeza au kuzuia kabisa magonjwa ambayo yanaweza yakakingika kufanya afua hizi.
Wadau wanasema ushiriki kati ya serikali, wataalamu wa afya na wananchi utaendelea kuwa nguzo muhimu katika kupunguza magonjwa yanayozuilika, kuboresha afya za wananchi na kujenga jamii yenye mazingira salama na ustawi endelevu. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anamringi Macha ameipongeza halmashauri ya wilaya Maswa kwa kupata hati safi ya ukaguzi kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, huku akisisitiza mafanikio hayo yanapaswa kwenda sambamba na usimamizi madhubuti wa mapato.
Akizungumza katika kikao maalum cha baraza la madiwani cha kujadili hoja za ukaguzi zilizotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anamringi Macha, pamoja na kuipongeza halmashauri ya wilaya ya Maswa kwa kupata hati safi, amesema inapaswa kuongeza juhudi zaidi katika kubuni vyanzo vipya vya mapato pamoja na ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi na kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi.
Tukienda kwa wananchi, tunaweza tukakuta kuna manunguniko ya namna wanavyotekelezewa shughuli zao, hata kama mnatumia mnafuata taratibu zote, kama kuna upendeleo wa huduma, hati safi hapa haina maana.
Halmashauri ya wilaya ya Maswa licha ya kupata hati safi bado inakabiliwa na hoja za madeni ya nyuma, ambapo mkuu wa mkoa Anamringi Macha ameagiza kushughulikiwa kwa madeni hayo ili kuondoa kabisa malimbikizo ya hoja za ukaguzi.
Hoja ambazo hazijafungwa zilikuwa ni 4, ambazo ziko kwenye hatua mbalimbali ya utekelezaji ni hoja 18.
Hizi hoja zianze kushughulikiwa kuanzia leo, na namna nzuri ni kuchukua hizi hoja zikagawanywa, kila hoja kaenda kwenye eneo ambalo mhusika yupo.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Maswa Maisha Mtipa amekiri hatua za makusudi zinaendelea kuchukuliwa ili kufuta madeni yote ya hoja za ukaguzi.
Hoja hizi zimekuwa zimejadiliwa kwenye mabaraza ya nyuma. Kwa hiyo kazi ni sisi kuendelea kutekeleza yale ambayo yalitolewa maoni na mabaraza ambayo yalitolea maamuzi juu ya hoja hizo.
Joseph Ndau, Channel 10.
Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mhandisi Mary Prisca Mahundi amesema serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuimarisha malezi na makuzi ya watoto, kuwezesha wanawake na vijana kiuchumi, pamoja na kujenga familia imara, ikiwa ni sehemu ya jitihada za kuimarisha maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Dorcas Raimos anaripoti.
Naibu Waziri Mahundi ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa kongamano la usiku wa mtoko wa familia katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo amesema serikali ya awamu ya sita imeendelea kuweka mazingira yanayowezesha mashirika yasiyo ya kiserikali kushirikiana na serikali katika kuimarisha ustawi wa familia, kuwawezesha wanawake na vijana kiuchumi, pamoja na kuleta maendeleo endelevu ya kiuchumi.
Tuendelee kujitafuta baba na mama, lakini tuhakikishe tunafanya wajibu wetu wa malezi kwa watoto. Watoto wajue mila na desturi zetu, mtoto ajue mama anapenda nini, mama hapendi nini, mtoto ajue baba anapenda nini, baba hapendi nini, mtoto afahamu ukoo wake.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Ahmed Abbas Ahmed amesema familia ndio msingi wa jamii imara na kwamba amani, maadili, mshikamano na uzalendo huanzia ndani ya familia. Hivyo elimu inayotolewa kupitia kongamano hilo ni uwekezaji muhimu kwa maendeleo ya taifa.
Unapotaka kuitengeneza hiyo familia, ni lazima uwe na utulivu wa akili na mwili. Ukiingiza mambo ya vikoba wakati unaiandaa hiyo, utatengeneza familia dhaifu. Ukiingiza mambo ya sijui atakayezaliwa nitachajiwa 30,000 au atakayezaliwa nitachajiwa 50,000, unatengeneza familia mbovu.
Kongamano hilo limeandaliwa na taasisi ya Rizex for Life Foundation kwa kuendelea kugusa maisha ya vijana kupitia ufadhili wa elimu ya ufundi stadi na kutoa elimu ya malezi bora kwa familia, hatua ambayo inaunga mkono juhudi za serikali za kujenga rasilimali watu yenye tija. Dorcas Ramos, Channel 10.
Serikali imewahakikishia wananchi kuwa itaendelea kulinda ushirika kwa kuimarisha uwazi, uwajibikaji na kudhibiti vitendo vya rushwa ili ushirika uendelee kuimarisha uchumi wa wananchi wake.
Ahadi hiyo imetolewa jijini Dodoma na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Profesa Peter Msoffe wakati akifungua maadhimisho ya Siku ya Ushirika Duniani.
Kampeni iliyoanzishwa ya Linda Ushirika Chagua Uadilifu inayolenga kuimarisha uwazi, uwajibikaji na mapambano dhidi ya vitendo vya ubadhirifu na rushwa katika vyama vya ushirika.
Nao baadhi ya viongozi wakaielezea dhana nzima ya ushirika, huku kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu yakisisitiza amani duniani.
Kama dhana hii ya ushirika tutaendelea kuipa nguvu, kama Watanzania tutakuwa na fursa kubwa ya kufanya maamuzi ya pamoja katika mambo yetu ya kiuchumi na ya kijamii.
Changamoto zipo, lakini tunahitaji kuzikabili, na hapa ndio mahali ambapo tunadhani tunaweza tukajadiliana vizuri
changamoto tulizokuwa nazo na namna ya kuzitatua.
Ushirika unajenga uaminifu kwa sababu unaamini katika uwazi, uwajibikaji, mshikamano na kusaidiana.
Maadhimisho hayo yanaambatana na maonyesho ya shughuli mbalimbali za ushirika, huku ukishuhudiwa utiwaji saini wa mkataba wa makubaliano baina ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC na kampuni ya Yas, ambapo miamala kwenye vyama vya ushirika itafanywa kupitia pia mtandao wa kampuni hiyo. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringa Mongi.
Wanufaika wa mikopo ya 10% halmashauri wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wamehimizwa kuchangamkia fursa zilizopo ili kujikwamua kiuchumi.
Mkuu wa wilaya ya Chunya Alhaji Mbaraka Batenga akizungumza wakati wa hafla ya kutoa hundi ya zaidi ya shilingi milioni 320 kwa vikundi 31, amevitaka vikundi hivyo kutumia fedha hizo katika malengo yaliyokusudiwa na kuendeleza miradi iliyopo ili kujiongezea kipato.
Nataka nione mikopo inayotolewa inakwenda kujibu tatizo la ajira kwenye taaluma za watu. Kama wewe umesoma upande wa mifugo, undeni kikundi, mje na vyeti vyenu, njoo na mradi wako ukafuge.
Tungefurahi kuona hizi pesa mnazifanyia kazi vizuri na mnarejesha kwa wakati. Na ukirejesha kwa wakati unajiwekea mwenyewe nafasi ya kwenda kukopa.
Upande wao wanufaika wa mikopo hiyo wameeleza mikopo itakavyowasaidia na kuahidi kuzitumia fedha hizo katika malengo yaliyokusudiwa ili kuhakikisha wanarejesha kwa wakati kulingana na masharti yaliyowekwa.
Mkopo tuliopewa sisi unaenda kutuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa kwa kuwa tayari tunawezeshwa, sisi tunaamini ya kwamba tunaenda kunufaika na mkopo.
Kwa kweli unatusaidia kwa sababu umetutoa kwenye kiwango cha chini kutupandisha kwenye kiwango cha juu. Kwa kweli tumepata elimu nzuri ambayo inamfaidisha kwa kila mwananchi, ambayo tutafaidika sana kuhusu mkopo wa Mama Samia.
Tunashukuru sana Mama Samia kwa kutuwezesha kupata hii mikopo, tunafurahi. Kwa wengine tulikuwa ni mama wa nyumbani.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Epimax Apolinari inakamilisha upande wa habari za kitaifa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni habari za michezo na burudani. Mimi ni Nelson Mune.